Nichukue fursa hii pia kuwakaribisha wanachama, mashabiki na wapenzi wa Young Africans ambao wanafuatilia mubashara kupitia Azam TV na vyombo vingine vya habari ambavyo vinaruka sasa hivi. Tumewaita hapa tukiwa tunajua kabisa shauku kubwa ya mashabiki, wanachama na wapenzi wa Young Africans ni kutaka kupata ufafanuzi wa baadhi ya mambo ambayo wamekuwa wakiyauliza sana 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 kipindi cha hivi karibuni. Namba moja, mashabiki shauku yao kubwa ni kuona maboresho ya timu yao. Wamesikia wamefanyika usajili, wachezaji ambao wamesajiliwa ni kina nani na wanatarajiwa kuingia lini nchini. Hii ni jambo la pili ambalo wanachama na mashabiki wa Young Africans wamekuwa wakiliuliza sana. Ni benchi la ufundi. Kwenye mkutano mkuu ambao tuliufanya, tulimtangaza kocha mkuu Angel Gamondi, lakini maswali yamekuwa mengi kuhusu wasaidizi wake. Kocha msaidizi ni Kaze au anakuja mwingine? Fitness coach anakuwa nani? Analyst, yani benchi letu la ufundi lote taarifa yake ikoje? Jambo lingine ambalo wanachama walikuwa wakijiuliza sana ni kuhusu wiki ya wananchi. Tunafahamu tayari mmeanza kusikia ratiba kuhusu michezo ya ngao ya hisani, lakini kabla tujafika kwenye kuzinduaga msimu, Yanga huwa tuna tamasha la wiki ya wananchi. Linafanyika lini? Timu gani inakuja? Wapi inafanyika? Pia wanachama na mashabiki wa Young Africans wamekuwa wakijiuliza sana swali hilo. Swali lingine ni kuhusu pre-season. Mshasikia timu baadhi zimeanza kujiandaa, wako ambao wanasafiri wanakwenda nje ya mipaka ya Tanzania, wako ambao watabakia Tanzania. Hivyo wanachama wa Young Africans na wao wakawa wanajiuliza kuhusu timu yao inasafiri kwenda wapi kwenye pre-season au itabakia hapa hapa na lini pre-season inakwenda kuanza. Sasa kwa kuanza kuwapitisha kwenye haya maswali makubwa ambayo wanachama wamekuwa wakijiuliza, jambo la pili ni ishu ya usajili. Umesikia thank you zimetoka, wanachama wanauliza thank you zinaendelea au ndo zimeshamalizika, na hawa majembe ambao kila siku mmekuwa mkisema mmeongeza, lini tunaanza kuyaona? Kujibu swali hili, ndugu zangu waandishi wa habari na wanachama na mashabiki ambao wamefuatilia mubashara sasa hivi, thank you bado hazijafika mwisho. Thank you bado zinaendelea. Wako wachezaji baadhi na wako watendaji kwenye idara tofauti tofauti. Klabu ya Young Africans itakwenda kutangaza kuagana nao ndani ya wiki hii. Ndio maana nimeambiwa hii ni wiki ya moto kwelikweli. Kwa wako wachezaji, wako watendaji ambao ndani ya wiki hii watapewa thank you na klabu ya Young Africans na kuwafungulia fursa kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine. Hawa wanaosajiliwa sasa na wao wanakuja lini? Usajili unaenda, status ya usajili ikoje mpaka sasa hivi? Mpaka sasa hivi kwa kuhakikishia kwa 100% usajili wa Young Africans umeshafungwa. Wachezaji wote ambao tulikuwa tunawahitaji kwa ajili ya kwenda kuboresha benchi letu la ufundi kwa mujibu wa mapendekezo ambayo tumeyapata kwa walimu wote, tayari uongozi wetu umeshawapa mikataba yao na wamesha sign. Kwa hiyo kutokea sasa hivi hakuna mchezaji mwingine ambaye Young Africans itamsajili. Tumeshafunga zoezi la usajili. Kinachofuatia sasa hivi ni kuwatambulisha sasa hawa wachezaji kwa wanachama na mashabiki wetu na Watanzania kwa ujumla kuweza kujua ni aina gani wachezaji wameingia kwenye kikosi chetu. Tunawatambulisha lini hawa wachezaji? Kama itakuwa katikati ya wiki, maana yake wiki hii pia haitafika mwisho, tutaanza kushusha vyuma mmoja badala ya mwingine. Ni vyuma kweli kweli, ndugu yangu. Nimewaambia kuhusu jezi namba 6 na nyie wote mmekubaliana na mimi kwamba mmeshindwa kumjua huyu mchezaji atakayevaa jezi namba 6 Young Africans msimu ujao. Lakini niwaibie siri ndugu zangu waandishi wa habari, huyo ni mmoja katika wengi ambao wameongezwa kwenye klabu yetu na mabalaa yao ni mabalaa mazito kwelikweli. Tumefanya usajili wa kishindo, usajili ambao tumezingatia sana ripoti ya benchi la ufundi kwenye kuongeza thamani na quality ya kikosi chetu. Nimesikia stori za jezi namba 6, wote mmeamini tumesajili mmoja tu, sio mmoja.
Wako watu tumeongeza kwelikweli. Tumeongeza wachezaji wa ndani kwa maana ya local players, lakini pia tumeongeza wachezaji wa kimataifa kutoka nje. Hawa nao wote usajili wao umeshafungwa. Sasa hivi ukisikia mtu anaandika tetesi kwamba Yanga inamfukuzia nani, ni muongo. Tulikuwa tunawafukuzia, tumeshawakamata na wameshakula mikataba yetu. Hatumfukuzii mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo tetesi za Yanga inamfukuzia nani zipuuzieni. Tayari usajili wetu umefungwa, wachezaji wetu wote wapo tayari, na kinachosubiriwa sasa hivi ni wataalamu kutoka kwenye idara ya habari ya Young Africans, kina Amani Kimweri, kina Tonias Jakanyanga, Frank Pelumbe, Halfan, kina Priva Alwatan kuja na mpango mzuri sasa wa kuweza kuwatambulisha hawa wachezaji wetu. Na nyie mnafahamu sisi huwa hatuna kazi ndogo, hata kutambulisha pia ni kazi kubwa kwetu, na ndio maana tunaifanya kwa viwango vikubwa. Tuna set standard ambayo watu wengine wote watajifunza kupitia Young Africans. Mchezaji haumtambulishi tu, mchezaji hujampata bure, umetumia fedha kumpata. Kwa hiyo lazima pia namna unavyomwannounce mchezaji utengeneze value ambayo klabu itapata kwenye utambulisho wake. Na msimu huu niliwaahidi tunakuja kitofauti kidogo kwenye kutambulisha wachezaji. Sio kila siku mnasikia tu story huko fulani katambulishwa, klabu imeingiza hela hii, huku hamjai kusikia. Mwaka huu mtasikia kwa Young Africans. Sajili tulizofanya na tutapokuwa tunawatambulisha mtakuwa mnaona kabisa kwenye utambulisho huu Yanga hapa wamepata hela hapa. Haitakuwa tena vile ambavyo mmezoea. Tumekaa, tumefikiria na tumekuja na mpango mzuri kabisa wa kutambulisha wachezaji. Kwa hiyo niwaambie wanachama wa Young Africans, mambo mazuri yako tayari, na ni wiki hii inshallah tutakwenda kutambulisha wachezaji wetu mmoja badala ya mwingine. Kuanzia wiki hii, mmoja badala ya mwingine. Nani waliimba tunaangusha moja moja? Nani twanga wale? Tutaangusha moja moja kuanzia wiki hii. Na ni watu kwa wakishatambulishwa pap, nyie mtasema. Lakini tulikubaliana jezi namba 6 anakuwa wa mwisho na atakuwa wa mwisho kweli. Jambo la tatu ambalo wanachama walikuwa wakiliulizia ni kuhusu benchi la ufundi. Tumeshatambulisha head coach Miguel Angel Gamondi kutoka Argentina. Wasaidizi wake ni kina nani? Stories zimekuwa nyingi, fulani vipi, fulani vipi, fulani vipi. Tuliwaambia sisi ni klabu ambayo inafanya mambo yake kwa weledi mkubwa sana. Head coach akishafika nchini ndiyo siku ambayo tutakwenda pia kutambulisha safu yetu yote ya benchi la ufundi yote, kwa maana kama kocha msaidizi mtamjua, physio mtamjua, sijui fitness coach mtamjua, sijui daktari gani mtamjua, manager, ile safu yote ya benchi la ufundi ya Young Africans yote mpaka yule analyst tutakwenda kuwatangazia.